Kuna watu wataona video hii na kupuuza, na baada ya miaka 3 watakuwa bado wanapambania hali ile ile, sio kwa sababu hawakuwa na nafasi, no, bali kwa sababu walizani muda bado upo kwenye maisha yao. Ukweli ndio huu, ndugu yangu, maisha hayabadiliki kwa sababu umechoka. Hapana, maisha hayabadiliki kwa sababu hiyo, yanabadilika kwa sababu umeamua kubadilika. Watu wengi wanataka pesa zaidi, lakini hawataki kubadilisha tabia zao kuhusiana na pesa. Wanataka matokeo mapya, lakini wanaishi kwa mfumo ule ule wa kale. Sasa nisikilize rafiki yangu, niliandika kitabu changu kinachoitwa Jinsi ya Kutoka Kwenye Umaskini. Hiki kitabu kimejaa mbinu nyingi za kinazalia ambazo zinaweza zikabadilisha mfumo wako mzima wa maisha, kwa sababu badilisha fikra zako kuhusu pesa, utaacha kulaumu hali unazopitia, utaanza kutawala maamuzi yako na kuanza kuendesha uchumi wako katika uhuru zaidi, na mafanikio makubwa yakatokea kwenye maisha yako. Swali langu kwako leo ndugu yangu ni hili: je, uko tayari kuwekeza kwenye mabadiliko yako? Sasa kama uko tayari kuwekeza kwenye mabadiliko yako ili upate matokeo yako ambayo yatakufanya uwe katika mtu yule ambaye unataka uwe, tafadhali andika hapo chini, sema niko tayari, na mimi nitakusaidia, nitakupa mwongozo mkubwa na mzuri ambao utakuelewesha namna gani unaweza kutawala pesa na maisha yako yakabadilika, badala ya kuitwa ombaomba na maskini, basi ukawa unajiweza. Comment hapo chini au njoo WhatsApp nami nitakusaidia. Barikiwa. Ni mimi Apostle wako Ezra Julius Sichone.